Bismillahi rahmani rahim. Leo mwana graphics tutaenda kupiga vitu vizito vizito kwa kutumia kitu tunakiita ni Pixel Lab. Sasa ndugu yangu, kwenye Pixel Lab moja kwa moja tujifunze kwamba kuna vitu maalumu ambavyo ukitaka wewe uwe competent, yani uive kwenye Pixel Lab, lazima uviguse na uwe unavifahamu. Cha kwanza kabisa ni text tool. Hii hapa, hii text bwana, unatakiwa uziive namna ya kuzitumia, namna ya kubandika maneno mbalimbali, kwa sababu tayari fonti umesha install kwenye Pixel Lab yako. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa ni kuiva namna ya kupangilia maneno yako. Usiyapangilie maneno vibaya vibaya. Mtu unakuta ameandika meseji yake nzuri kabisa, lakini maneno ameyapangilia hovyo hovyo. Hii haipendezi wewe kama mtu wa kutengeneza maudhui. Mfano hapa, haya maneno yetu tumeshayatengeneza vizuri hapa. Mtu unakuta kwenye bango yake maneno makubwa kama hivi, hayajakaa vizuri, hayajapendeza. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze jinsi ya kutengeneza maneno. Halafu maneno hayawezi yakazidiwa size na logo. Unakuta mtu ameinstall logo kwenye kitu tunakiita ni Pixel Lab. Baada ya kuwa ameinstall logo yake, ngoja tuchukue mfano hapa. Tuchukue tu mfano. Mfano hii ndo logo yetu ambayo tumeinstall hii, tumeiweka hapa. Unakuta jilogo ni kubwa kuliko maudhui. Je, mtu anakuja kutazama logo au anakuja kutazama maudhui? Kwa hiyo logo inatakiwa iwe na size ndogo sana kuliko text. Jua kuchezea text. Vile vile jua kupangilia text jinsi tool zake zinavyokaa. Ukitazama text za tool ziko nyingi mpaka huku mwisho. Tambua kila tool inafanya kazi gani. Mfano hii hapa mwanzo ni style, hii ni sehemu ya kuedit inafahamika, kudelete, sijui kucopy, hizo zinafahamika. Watu wengi wanakwama kwenye kuchagua size ya text pamoja na aina ya fonti kutumia. Fonti ambayo ipo sokoni kwa hivi sasa ni fonti ambazo hazina hivi vijalama vimikia kwenye A. Subiri nikuoneshe hapa. Fonti ambazo ziko sokoni ni hizi. Umeziona hivi VA vyake havina mikia. Hizi ndo fonti ambazo ziko kwenye soko. Jua kucheza na soko. Usijiendeendee tu kwenye kutengeneza tunaita ni maudhui kwa kutumia hizi text. Kwa hiyo jiandae kuwa vizuri kwenye text, usitumie text kimazoea. Text jua kuzipanga kwamba sasa hivi nipange hapa kushoto, chini, je itapendeza, itaonekanaje? Unatakiwa ujue namna ya kuchezea. Vile vile kuweka sijui shadow, kuweka stroke, hebu jua kucheza napo. Hii shadow nikiweka hivi, mfano labda kuna eneo la nyuma labda ni giza. Mfano tuweke shape huku nyuma ni giza. Tuweke shape nyuma ni giza. Mfano kama hii tuache hivyo hivyo, rangi iwe ni nyeupe. Ukitazama hapa text haionekani vizuri. Sasa mtu kwenye matumizi ya rangi unakuta anatafuta rangi ambayo imepauka, bora hata hiyo imeng'aa. Mimi tutafute rangi ambayo mtu anatumia rangi hii kweli jamani. Hebu tazama, yani rangi haijang'aa kabisa kwenye text. Angalia jinsi ambavyo text color imeendana vipi kung'aa kutoka kwenye background color. Mfano kama hii nikiona haijang'aa, mathalan natumia labda rangi nyeupe, nimeamua nitumie rangi nyeupe. Ukijua namna ya kutumia shadow itakusaidia wewe kung'arisha kazi yako. Ukijua namna ya kutumia stroke utaona jinsi inavyoongeza mng'ao kwenye kazi yako. Hebu kuwa mbunifu, kuwa mbunifu. Mfano jinsi nilivyoweka tu hivi tayari ishapendeza. Yaani tayari ishapendeza. Nimetumia tu shadow na stroke, bas kazi imependeza. Sasa hebu kuwa makini sana kwenye matumizi ya maneno mbalimbali, font size, color, style kama vile body, kuitalic, kuyalaza. Vile vile tambua namna ya kutumia shadow, kutumia stroke, kutumia background na hizi spacing. Hebu zitazame spacing, utaziona kuna align, kuna spacing na kuna hivi. Mathalan unakuta fonti nyingine ukishaitumia maneno yake yanakuwa yamejifinya sana labda hivi. Sasa hapa mtu hawezi akaona vizuri, kuona tukua uyaongeze na nili space zile ili mtu aweze kusoma kwa vizuri. Mtu anakuwa anatengeneza bila kulichunguza hilo swala, kwa hiyo unatakiwa ulichunguze kwenye spacing. Vile vile kwenye font management, hakikisha unapakua fonti ambazo ni nzuri kwa ajili ya kutumia kwenye nini?
Kwenye PixelLab yako. Mfano mi fonti zangu utaziona hapa. Kwa hiyo mimi nakuwa na umiliki mkubwa wa fonti. Ukitazama kazi nyingi zinahitajia ubunifu wa fonti, sio una fonti tu moja unayoitumia au unatumia fonti hizi. Hizi sio fonti za kutumia wewe kama unaamua kuiva kwenye nini, kwenye graphics. Mfano hapa fonti ambayo utaiona ni nzuri, labda hii hapa ya kwanza, na nyingine labda ambayo utanishawishi ni hii hapa Bugalo, inaitwa Bugalo Regular. Angalau inaweza ikashawishi, lakini hakikisha unatafuta fonti nyingi za kutosha unaziinstall kwa ajili ya kufanyia kazi zako. Tumia fonti pia za Kiarabu, eh? Kiarabu unazo kwenye PixelLab yako, install fonti za Kiarabu zitakusaidia kufanya kazi zako. Vile vile import tool, namna ya kuimport lazima uzifahamu. Kuna njia mbili za kuimport, kuna kuimport background na kuna kuimport layer. Kuimport layer tunafahamu tunatumia eneo hili hapa la katikati ambao ni sehemu ya kuimport, umeona? Na ukitazama kwenye importing nyingine inapatikana hapa juu. Utaona hapa kwenye nukta tatu utaiona kuna sehemu imeandikwa import hapa hivi. Sasa hii ukiimport kupitia hapa, hapo utakuwa umeimport background, utakuwa huja import nini? Utakuwa huja import layer kama layer. Vile vile unaweza kutumia eneo hili hapa chini. Ukiingia hapa utakuta sehemu ya image hapa. Hii ni sehemu ya kuupload background. Kama unataka kuupload background unaweza ukatumia eneo hili hapa. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana wakati unafanya importing. Je, una import background au una import ambacho tunakiita ni layer? Kwa hiyo unatakiwa uwe makini katika eneo hilo ili usiharibu kazi zako. Vile vile hapo kwenye import lazima uangalie kuwa picha zinaweza kuwa ni icon, logo au background. Kwa hiyo vitu vyote hapo unatakiwa uwe makini navyo. Kama una import background, ifahamike background gani ambayo una import. Mfano, haiwezekani ukatumia huku juu kuimport nini? Kuimport logo. Mfano, ngoja tujaribu hapa kuimport logo yoyote hapa nzuri nzuri. Tujaribu kuimport logo labda ya Ndoa ni Tamu hii hapa. Sasa hii background nikiimport, utaona huku nyuma jinsi ilivyokuwa. Hapo huja import sasa logo, unaweza ukafanyaje? Hiyo ni background, kwa hiyo utakuwa hujafanya lolote. Kwa hiyo unatakiwa utambue, je, ninachoenda kuimport ni logo, ni background au naenda kuimport ni icon? Kwa hiyo unatakiwa uwe makini hapo. Kitu kingine ambacho unatakiwa uive kwenye utumiaji wa draw tool, draw tool hii ya kucholea hii unatakiwa uive nayo, ujue kuichezea. Kwa hiyo unatakiwa ufanye mazoezi sana kwenye kuichezea hii draw. Mfano labda mimi nataka nichole mshale mwekundu, kwa hiyo nitachora mshale mwekundu kwa staili hii. Umeona jinsi ulivyokaa. Unaweza ukailezi kwa kutumia hapa, ukifuta utaona ukiongeza size inafuta, ukipunguza inafuta kidogo sana, utaona sehemu ambazo inakatakata. Ukiongeza size inafuta sana. Smoothness, namna ya kufanya kufuta kwa smoothness ni wewe sasa utaamua hapo. Kwa hiyo kuna kuinfut dash line, kuna input na kadhalika. Radius, ule uduara wa ile laser tool yako au ile ambayo tunaita ni nini, ni brush tool inakuwa na radius kiasi gani. Kwa hiyo mfano unaweza kutumia dashed line. Utaona hapa tukichagua mfano tutumie hii ambao ni rangi ya zambarau, utaona mfano nikitumia dashed line, dashed line, umeona kwamba naamua nichole kwa dashed line, utaona jinsi ambavyo inakaa na hii inapendeza sana. Mfano unaweza kaamua kutengeneza maudhui alafu pembeni ukaja ukayapiga dashed line mfano hivi. Si kwamba lazima yawe exactly kwamba ni kitu ambacho umekitengeneza vizuri, la hasha. Unaweza ukatengeneza kitu chako cha kawaida alafu ukapiga dashed line ikawa imependeza. Vile vile unatakiwa ufahamu kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana ni shape tool. Alalalala. Shape tool hii ni tool ambayo ni muhimu sana. Hii shapes hii unatakiwa ujue namna ya kutumia haya maumbo, na yapo mengi hapa, utayaona hayo maumbo jinsi ya kuyatumia. Kwa hiyo lazima ujue kuyachonga maumbo sana kwa kutumia visaidizi kama vile ambayo tunaita ni mask tool, au unaweza ukachonga shape tool kwa kutumia Bezier. Bezier nadhani nilielekeza kidogo. Kwa hiyo unaweza ukachonga Umbo lolote kwa kutumia Bezier tool. Mathalan, hapa ni kwenye Bezier tool. Kwa hiyo mimi naweza nikachonga umbo langu lolote hapa kwa kutumia Bezier tool. Kwa hiyo ukiwa unajua kuichezea Bezier tool itakusaidia sana sana sana. Mfano kama umbo langu hili labda nimechonga kichwa, labda hiki kichwa hapa, alafu kisha nitakibadilishia rangi humu ndani. Kwa hiyo hii stroke nitaizima, lakini humu ndani nitapiga rangi. Kwa hiyo utaona kama hapa nimetengeneza shape yangu kwa kutumia Bezier tool. Nadhani hii inafahamika. Kwa hiyo kama unatengeneza logo, unatengeneza nini, unaweza kuchonga kwa kutumia Bezier tool. Kama unaamua kuchonga logo kama inavyofanya Illustrator, hapa inafanya kazi kama inavyofanya Illustrator. Kikubwa kabisa ni kuwa na uvumilivu katika muda na kadhalika, kwa sababu tunatumia software ya simu. Hiyo ni eneo jingine ambalo ni la muhimu sana. Je, eneo jingine ni kutumia sticker. Sticker. Kwa mfano labda umeshaweza kuimport vitu vyako, unataka uongezee stickers, ziko hapa. Unaweza kutumia sticker. Mfano hii sticker ni sticker sijui ni ya nini, sijui ya brand au nini, sijajua. Sticker nyingine utaona ni sticker za nini? Hizi. Hizi ni sticker pia hizi. Kwa hiyo ni wewe utaamua utumie sticker gani. Kwa hiyo hizi sticker zinatumika sana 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 sana. Tusiziache kwenye matumizi yetu. Kwa hiyo kama umeamua kutumia sticker, zipo zinapatikana hapa nyingi kabisa, na unaweza ukazitumia kwa jinsi ambavyo wewe unapenda. Kuna zingine zipo mtandaoni zinauzwa. Kwa hiyo unaweza ukatumia ambazo zinauzwa ukazipakua, alafu kisha ukaziingiza kwa mfumo ambao tunaita ni mfumo wa import image. Mfano labda hapa nimejitengenezea kinanili changu hapa, kilogo changu hapa kizuri kizuri. Kwa hiyo nikiandika jina langu hapa litapendeza kweli. Mathalan nikaandika Abu Haifa. Abu Haifa. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo inapendeza hapa. Utaweka color. Kwa hiyo haiwezekani utumie rangi ambayo imepauka pauka vibaya. Alafu watu wengi wanajisahau kwenye rangi. Rangi bwana, tunatumia sana rangi ambayo inashawishi muonekano, vile vile rangi ya text au kitu kinachokuja juu hasa kizingatie background la rangi gani. Mfano hiyo shape yangu hapo nyuma ingekuwa na rangi ambayo ni rangi labda nyeusi, hii Abu Haifa ningeweka nyeusi. Ngona jinsi ambavyo inapendeza. Mfano nikienda kwenye layer zangu hapa, nikigusa rangi ya shape ya nyuma, alafu kisha nikaibadilishia rangi, nikaiwekea rangi nyeusi, kisha haya maneno ya mbele nikayawekea rangi hata nyekundu, utaona jinsi ambavyo inakaa vizuri tu. Umeona? Au vile vile naweza nikaweka nyeusi pia. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo inapendeza. Ngoja ni undo nirudishe rangi zile zile. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo inakaa kwa kupendeza. Ni simple logo design. Sijui tunaelewana. Kwa hiyo logo ambayo ni simple lakini inafahamika na kinakusudiwa nini hapo, utakuwa tayari umeshaweza kukiona. Labda nataka nifungue group yangu ya WhatsApp, niite jina langu, kwa hiyo nimejitengenezea kilogo changu kama hiki, nitakitumia kwenye group langu. Sehemu nyingine ambayo tunatakiwa tujifunze tuikave vizuri ni kwenye color and gradient tool. Nilielekeza namna ya kutumia color and gradient tool. Mfano nimeweka shape yangu hii. Ukiscroll chini hapa utaona kuna sehemu ya color na kuna gradient. Kwenye color ni rangi moja, yani automatic rangi moja sehemu zote, lakini kwenye gradient ni rangi ambazo zinakuwa zenye mchanganyiko. Hapa rangi hii, huku rangi hii. Unaweza ukabonyeza kwenye plus ukaenda kwenye hii sehemu ya ku set rangi, ku customize rangi zako ambazo unazitaka wewe. Utaona jinsi ambavyo labda mimi rangi yangu nataka ikae eneo hili, alafu ya upande huu ije huku, hii ije huku, yani zibadilishane. Ni wewe sasa, alafu nitapiga okay. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo imekuwa rangi gradient, color gradient, ujue kucheza nazo. Kwa hiyo unajikuta upande huu pameng'aa sana, lakini upande huu kunaenda kuna fifia. Hii inaitwa Color gradient. Vile vile kuna kitu kinaitwa eraser gradient. Kwa hiyo unaweza ukafanya erasing upande mmoja. Mfano upande huu huku tufanyie erasing. Kwa hiyo nitabofya, nitaenda hapa, nitabofya, nitaenda kwenye kuerase, nitapelekea huku, nitapelekea huku na hii nitaiisha mwisho. Kwa hiyo ya katikati inatakiwa iwe kulia, lakini ya juu iwe kushoto na ya huku chini iwe kushoto, ndio utapata gradient ambayo ni transparency. Ukipiga okay, utaona jinsi ambavyo upande huu pameenda pamekuwa na rangi hiyo, lakini upande huo pameenda panafifia. Vile vile unaweza ukazichange, hii ukaiweka huku, hii ukairudisha huku. Kwa hiyo ni wewe tu ambavyo utaamua kupangilia. Mfano kama hapa utaona jinsi ambavyo inakuwa. Kwa hiyo mfano labda nataka niweke labda rangi huku nyeupe, nitaweka rangi nyeupe hivi, alafu nitaongezea kidogo mpaka eneo labda ili hapa katikati. Kwa hiyo nikipiga okay, utaona jinsi ambavyo imeanzia huku inaenda inafifia. Kwa hiyo naweza nikaweka maneno yangu hapa, alafu kisha huku pakaenda panafifia. Na hiki kitu ndicho ambacho kimefanyika kwenye utengenezaji wa bango hapa. Nimelitengeneza si muda mrefu la nikaa. Kwa hiyo nitakuonesha jinsi ambavyo lilivyokaa hili hapa, jinsi lilivyokaa. Nimetumia gradient, yani huku nimeweka picha, kisha huku nikapiga gradient, alafu ile gradient nikaichapa ndani yake, tunaita kitu ambacho kinaitwa ni texture. Hiki tukiona hiki kirangi chake ni texture. Kwa hiyo utakuwa ni mtaalamu hapo. Jamani, nasisitiza tena matumizi ya rangi, matumizi ya rangi kwenye mabango yetu yakae vizuri. Utaona hapa upande huu niliweka picha ya kawaida, alafu upande huu nikaweka ambao tunaita ni shape gradient, nikaiweka tu kawaida hivi shape hii hapo, nikashuka kwenye color hapa, nikabonyeza gradient, nikaweka gradient hii. Umeona jinsi ilivyokaa. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo inakaa. Baada ya kupiga okay, jinsi ambavyo imejikunja kunja ndani ni kwenda kwenye text hapa, utaenda kwenye text alafu utachagua kitu ambacho unataka kikae nyuma. Mfano mathalan labda mimi niweke hivi hapa. Kwa hiyo nitachukua kwa square. Tukichukua kwa square, ni kwa nini tunasema chukua kwa square? Kwa sababu usipochukua kwa square itajipanga katika mpangilio ambao ni tofauti tofauti. Kwa hiyo wakati una import hapo unatakiwa upige kwenye square, alafu na size sehemu ambayo unahitaji wewe. Ukipiga okay, utaona kuna ule wekundu wekundu umeingia nyuma, utadhani mawingu fulani hivi. Ndio hayo mawingu mawingu ambayo yanaonekana nyuma ya hayo maneno, utaona kuna mawingu mawingu. Kwa hiyo jinsi ambavyo imekaa hivi ni kwa ajili ya kupendezesha zaidi. Kwa hiyo ukifanya hivi ukaandika maneno yako hapa, itapendeza sana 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 picha yako. Kwa hiyo mfano labda naweza nikatia shape nyingine hapa, nikaiongeza kidogo, alafu nikaibadilisha rangi, labda nikaichapa iwe ya blue au nikiweka kijani itapendeza. Nikiweka kijani naona itapendeza sana. Kwa hiyo nikiweka hapo, alafu labda nikasema hapa niweke maneno yangu labda fulani bin fulani, fulani bin graphics, labda hivi infos, alafu nikapiga okay, utaona jinsi ambavyo itapendeza hapa. Kwa hiyo mfano nitaenda kubadilisha rangi, nikaweka labda rangi nyeupe. Baada ya kuweka rangi nyeupe, nitaenda kwenye background ya T, nikiwasha itatokea nyuma rangi kama hiyo. Kwa hiyo mimi naweza nikachagua rangi yoyote ambayo nitaitaka. Mfano natumia rangi hii, utaona jinsi ilivyokaa. Ndiyo jinsi ambavyo imekaa hilo neno Abu Nadhir Ibrahim, ndio kama hapa utaona jinsi ilivyokaa. Si lazima eti uchonge text nanili, si lazima mpaka uchonge shape kama hii ndio uje uweke maneno juu yake. Unaweza ukatumia maneno alafu ukaweka background ile ambayo inafaa kukaa eneo hilo hapo. Kwa hiyo si mpaka vile eti kwamba umechonga shape alafu ndio unakuja unaweka maneno juu mpaka uanze kulinganisha na kuwa tena kazi. Kwa hiyo unaweza ukaandika tu maneno yako kisha ukaja ukayapakia tu juu kama kawaida. Alafu hii mistari huwa ni shapes tu ambazo tunaziweka. Utashangaa mtu mwingine ana download. Mfano huu mstari hapa naweza nikafanya tu hivi, alafu hapa nikabadilisha tu rangi, tayari nishatengeneza mstari. Utaona hichi kimstari tayari kimetengenezwa. Kwa hiyo ni rahisi sana sana sana. Kitu kingine ambacho unatakiwa ukimaster wewe mwana graphics kwenye Pixel Lab ni kucheza na Eraser Color Tool. Eraser Color Tool Ni nzuri sana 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 kwenye kucheza nayo. Kwa hiyo mfano kama mimi nimeamua kucheza na Eraser Color Tool, nitaenda kwenye labda nataka kuimport hapa, nitaenda kwenye sehemu ya kuimport, nitaenda labda nitatafuta kwenye sehemu hii hapa, labda nataka ni import hii kitu. Sasa kwenye kuimport hii kitu nataka ikae pembeni hapa, utaona jinsi ambavyo inakaa. Lakini vile vile hata kama nitaamua niweke shape yangu nyuma nyeupe ili ilingane ule weupe itoe athari, utaona bado kuna athari. Sasa naiwekaje hiyo? Nitaenda kwenye upande wa Eraser Tool, nitaiwasha, utaona jinsi ambavyo imefananisha huko nyuma. Alhamdulillah. Kwa hiyo baada ya kuwa imefananisha nyuma, nikiweka labda sehemu hii, utaona bado kuna athari humu pembeni za huu mstari kwamba tuipini hii, utaona kuna hii athari ya huu mstari hapa pembeni hapa bado inaleta ile nini tunaita ni effect mbaya kwamba mbona sasa hii imejikata hapa. Kwa hiyo kwa kutumia Erase tool tumeerase background, vile vile tunaenda kueleza tena nyingine hii hapa. Hapa kwenye Eraser tool unatakiwa master. Ukiona hii ni sehemu ya kuongeza size ya Erase tool, lakini hii ni sehemu ya kuongeza ile ambayo tunaita smoothness. Smoothness hii ni point size, yani ule mkia wa chini. Kwa hiyo ukiona huu mkia wa chini wa kushikia hii kukashikia haka ka erase ndio huu hapa chini. Kwa hiyo nikiongeza nikipunguza utaona inavyokuwa. Hapa ni size ya hilo lidude hilo la kufutia. Alafu hapa ni smoothness. Kwa hiyo ukitumia hivi hii effect hii na nikapitisha labda eneo hili, nitakuwa nimefanya kueleza kwa smoothness. Utaona jinsi ambavyo itapendeza. Kwa hiyo baada ya kuwa nimesha erase hapa nitapiga okay. Umeona jinsi ambavyo imetoa effect pembeni ya ule mstari ambao ulikuwa umejichonga hapo. Kitu kingine cha kuongezea kwenye erase, kama umeamua kuiva kwenye graphics, unatakiwa ufahamu kwamba kuna sehemu ya kuchonga hii hapa. Unaweza kaamua uselect eneo ambalo wewe unataka libaki au lifutike wakati unafanya editing zako. Kwa hiyo mfano nikipiga okay hapa, limebaki eneo hilo tu ambalo nimeliselect mimi. Au unaweza nikaamua sasa kutumia draft, mfano kama hili, mfano nikibonyeza hapo utaona nimelifuta la ndani, au nikibonyeza hapa nimefuta la nje pia. Kwa hiyo naweza nikarudisha, nikaamua nifute la nje pia, kibaki cha ndani tu. Umeona, kwa kutumia hizi alama hapa juu. Mfano mimi nataka nitumie hii ambayo ni ya kuchora mimi mwenyewe, kwa nitazungusha. Hata kwenye Photoshop hii ipo, kwa hiyo utazungusha sehemu hiyo, after erase ya nje utapiga okay. Utaona jinsi ambavyo imekaa. Kwa hiyo hii effect ya pembeni hii kuiondoa, utatumia brush tool kuongeza ile effect huku nje, utaifutafuta ili ilete ile smoothness. Alafu kisha utapiga okay. Utaona smoothness imetokea hapo vizuri kabisa. Unaweza ukaitumia hiyo katika editing zako. Kutia maneno hapo itapendeza sana. Hiyo ni upande wa Erase Color Tool. Vile vile kuna 3D text tool ambazo ni za muhimu sana wewe kuzifahamu. Mathalan, unaweza kaandika jina langu labda Abu Haifa, ukiandika Abu Haifa alafu ukaenda kwenye 3D, tuweke color labda yoyote, alafu twende kwenye 3D. Kwenye 3D utaenda kuona jinsi ambavyo inabadilisha hii hapa. Ukiwasha utaona jinsi ambavyo inachonga. Kwa hiyo unatakiwa mtaalamu sana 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 kwenye kuweka 3D. Mfano gradient hii ya 3D kule nyuma, depth hii hapo utaona jinsi ilivyo, oblique ndio hiyo, perspective sasa hivi tunatumia. Kuna ile auto ambayo inafanya yenyewe, kwa hiyo ukiongeza, ukipunguza, ukirotate, ukirudisha, ni jinsi ambavyo inafanya yenyewe. Kwa hiyo na sehemu hii ni nzuri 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 sana kuitumia kama tunaamua kutengeneza vitu ambavyo ni high quality. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo inaleta effect nyingi sana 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 kama unaamua utumie 3D perspective color. Kwa hiyo wakati tunaenda kuiva tutakuja kuona namna ya kuchezea hii mpaka iwe katika mfumo huu hapa. Kama nilivyoonyesha hapa, ili tu tubadilishe kidogo, tuweke ngo nzuri labda hii hapa. Da hapa haionekani vizuri hapa, labda hapa. Kwa hiyo Tuweke eneo gani? Labda hili hapa. Kwa hiyo jinsi ambavyo wewe sasa utaamua kucheza napo, mfano kwenye color utaamua kuchagua nyuma rangi gani ambayo utataka ikae itapendeza kwenye text yako. Utaona kama mimi nimechagua rangi hii. Kwa hiyo ukijua jinsi ya kuchezea mpaka ukatoa kitu kama hiki, itakuwa inapendeza sana sana sana, utaalamu wa kuweza kuchezea kama huu. Kwa hiyo utatumia eneo hili. Tukija kuanza kugusa tool moja moja, tutaenda kuona jinsi ambavyo itapendeza. Vile vile kitu kingine ambacho ni cha kugusa ni opacity tool. Opacity tool ni nzuri sana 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 kwa mtu ambaye anatumia content hizi kutengeneza maudhui, anatumia hii app kutengeneza maudhui. Opacity ndio hii hapa. Kwa hiyo kwenye opacity tool unaweza ukapunguza au ukaongeza, unaweza ukapunguza au kuongeza neno lako juu lionekane vizuri. Kwa hiyo utaona opacity jinsi ambavyo inatumika. Unaweza ukatumia opacity katika eneo hili hapa la nje ambalo unaweza ukaongeza au ukapunguza text opacity, yani ule mng'ao, ule angavu wa tool yako. Kwa hiyo yote hiyo tutaenda kuitumia. Vile vile kuna perspective and rotation. Kuna hii rotation hapa, jinsi ya kurotate inafahamika. Alafu kuna perspective ipo huku mwishoni hapa. Hii ukimaster na yenyewe ina faida nyingi sana sana. Kuna zoom tool ambayo iko hapa, jinsi ya kuzoom, unaweza kuzoom ili uone kwa karibu au unaweza ukadogosha ili uweze kuona kwa uzuri kabisa. Kwa hiyo namna gani utaiona ambavyo inakaa na kupendeza hapa. Mwisho kabisa unatakiwa ufahamu namna ya kusave na kuexport. Kwa hiyo hapa kuna namna ya kusave na kuexport. Kusave na kuexport ni neno moja ambalo lina maana sawa, lakini nadhani sijui matumizi yake tu tofauti. Kuexport na kusave ni yale yale bwana, hamna tofauti. Hebu tazama mfano kama hapa nafanya nini? Na save image yangu kwenye simu. Kwa hiyo nitasave kwa mfumo wa Ultra PNG. Hata kama ina background, nikisave hivi itakuwa na high quality, ama nikisave PNG kama natengeneza logo iwe haina background nyuma. Kwa hiyo nitabonyeza hapo, nitafuta huko nyuma. Kwa hiyo nikisave hii hapa nitaisave kwa mfumo wa nini? Kwa mfumo wa background ambao ni PNG. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye kusave, utaona kuna PNG ambao nitaenda kugusa na ata. Kwa hiyo nikisave itakuwa ni jina ambalo halina background. Mpaka hapo tuonane katika tool ya kwanza ambayo ni tool gani? Ni tool ya text color, ili twende tukaive katika somo linalofuata.